Gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye biashara tutakuwa naye Godwin Mawanja. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Mwinyi azitaka jumuiya za Chama cha Mapinduzi CCM kutumia rasilimali za chama kwa lengo la kujijengea uwezo kiuchumi. Wafanyabiashara watakiwa kuendeleza mahusiano mazuri kati yao na TRA. Na katika habari za kimataifa, Umoja wa Ulaya kutumia njia mbadala kuagiza gesi. Karibu mtazamaji, na moja kwa moja tuanze na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezisisitiza jumuiya za chama hicho kuzitumia rasilimali za chama hicho vizuri kwa lengo la kujijengea uwezo kiuchumi. Tuungane na Mohamed Jamal kwa taarifa zaidi.
Ametoa kauli hiyo wakati akizindua jengo jipya la ofisi ya Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mfenesini, wilaya ya Magharibi A, ambapo amefahamisha kuwa kazi za siasa zinahitaji fedha nyingi, hivyo chama ni lazima kiwe na miradi inayozalisha ili kujijenga kiuchumi. Dr. Mwinyi ameahidi kuwa Chama cha Mapinduzi kuunga mkono miradi ya kimkakati itakayoanzishwa na jumuiya zote za chama hicho ili ziweze kujitegemea.
Kikubwa ninachotaka kuwaasa ndugu zangu viongozi wa chama na jumuiya zake wa ngazi zote ni kwamba chama chetu sasa lazima kitumie assets zake vizuri. Sisi Chama cha Mapinduzi tuna mali, lakini bado hatujazitumia vizuri. Tuna viwanja viko katika prime locations kabisa, kama hichi hapa. Wenzetu wameanza na ujenzi wa ofisi, lakini kuna mambo mengine kama nilivyosema yanakuja. Na kwa ngazi zote, kwa chama na jumuiya zake, tutumie assets zetu vizuri, tuweze kukifanya chama hiki kiweze kuwa na mali ya kufanya kazi zetu. Kazi za siasa zinataka fedha, na hatuwezi kila siku tukawa tunaombaomba. Lazima tufike sehemu tujenge uwezo ndani ya chama ya kuwa na fedha za kufanya kazi zetu za siasa.
Akizungumzia suala la udhalilishaji wa kijinsia, Dr. Mwinyi ametoa wito kwa jamii kuanzia ngazi ya familia kwa kila mmoja kutimiza wajibu wa kukemea na kukomesha vitendo hivyo ndani ya jamii.
Kwa kweli nimesimama kutoa pongezi. Pongezi maalum kwa jumuiya ya wazazi wilaya kwa ujenzi wa ofisi hii ambayo ina kiwango, ina hadhi ya jumuiya zetu na chama chetu. Hii iwe mfano kwa chama na jumuiya zake katika ngazi zote za mikoa, wilaya na kwengineko, tuwe tuna ofisi zenye hadhi inayofanana na hii. Kwa kweli hongereni sana.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, Dr. Muhammad Saidi Dimwa ameeleza kuwa CCM itaendelea kujenga ofisi za kisasa zinazolingana na hadhi ya Chama cha Mapinduzi, huku makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa Dogo Mabruk amemwomba Rais Dr. Mwinyi kulisimamia kwa nguvu zote suala la udhalilishaji wa kijinsia uliokithiri kwa watoto na ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya kwa vijana.
Na kama ulivyokuwa umefanya mageuzi makubwa sana ya miundombinu kwenye serikali yetu, basi na wao wameanza kufanya mageuzi makubwa ndani ya wilaya yetu, na hii ndiyo wilaya ya mwanzo yenye ofisi kubwa. Hongereni sana. Na tutaendelea kufanya ofisi zetu ziwe zifanane kama chama chenyewe. Wanachama wako wote kwa rangi zao leo wamependeza sana. Kwa hivyo tutafanya na chama chetu kiwe na ofisi zenye kupendeza, zenye hadhi kama chama chenyewe.
Akitoa salamu za mkoa, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana ameeleza kuwa serikali ya mkoa huo itaendelea kushirikiana na Chama cha Mapinduzi kuunga mkono juhudi za kuleta maendeleo katika nyanja zote.
Asante Mohamed Jamal na taarifa hiyo. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Sera, Bunge na Uratibu, Ummy Nderiananga ameitaka halmashauri ya wilaya Same mkoani Kilimanjaro kutenga bajeti kwa ajili ya kukabiliana na maafa yanapotokea pamoja na kuyatambua maeneo yote hatarishi. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoani Kilimanjaro ana taarifa.
Naibu Waziri Ummy ametoa kauli hiyo wakati akikabidhi msaada wa vyakula kwa waathirika, ambapo amekabidhi mahindi tani 3.2, ndoo 25, madumu 25, vikombe na vijiko kwa waathirika wa mafuriko wa kata za Bombo, Msindo, Mtii, Maore na Vuje wilayani Same, ambapo jumla ya watu 6 walifariki dunia kwa kuangukiwa na ngema katika nyumba zao.
Amesema kuwepo kwa bajeti hiyo kunasaidia kuwahudumia waathirika wa maafa mara moja pale yanapotokea, hali ambayo itasaidia kuwarejeshea tabasamu waathirika wakati wanapoendelea kusubiri msaada kutoka serikali kuu.
Ambapo kwa leo nitakabidhi tani 3.2 za mahindi, ndoo 25 za lita 20, dumu 25 za lita 10, vijiko, vikombe, sabuni za miche kwa waathirika.
Mkuu wa wilaya ya Same Kasida Mgeni amesema katika mafuriko hayo watu 10 wamepata madhara, ambapo kati yao 6 wamefariki dunia kutokana na kuangukiwa na vifusi katika nyumba zao.
Mheshimiwa Naibu Waziri, watu 10 wamepata madhara. Kati ya hao wa kike ni 4 na wanaume wako 6.
Wa maafa mkoa wa Kilimanjaro Simon Jahari amesema mkoa huo umetoa shilingi milioni 3 kama mkono wa pole kwa waathirika wa mafuriko hayo.
Tulitoa mkono wa pole. Tulitoa shilingi milioni 3 kwa familia zote ambazo zilipata maafa. Swala la msingi ambalo sisi kama mkoa tunaishukuru ofisi ya Waziri Mkuu. Baada ya kupokea taarifa hii ya maafa, tulijulisha ofisi ya Waziri Mkuu, na ofisi ya Waziri Mkuu ilichukua hatua za haraka za kuelekeza nini cha kufanya. Tulifanya tathmini ya awali, tukaiwasilisha ofisini kwako, na ofisi yako ikatoa misaada ambayo leo utakuja kuwakabidhi wale waathirika waliopata maafa hayo.
Mafuriko hayo yalitokea Disemba 21 mwaka huu na kusababisha vifo vya watu 6, nyumba 36 kubomoka na nyumba 295 kujaa maji, huku hekari za mahindi 260 za mashamba kusombwa na maji, hatua ambayo wananchi wameiomba serikali kuwapatia mbegu ili waweze kulima.
Shukran sana Finalimo na taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limemkamata Musa Maneno Kidumla mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Mlela Mlandizi wilayani Mvomero akiwa amehifadhi mafuta yenye vinasaba vya mlipuko ambavyo yanadaiwa kuwa ni mafuta ya diesel na petrol ndani nyumbani mwake kwenye ujazo wa lita 2000. Mwandishi wetu Shukuru Materu ametuandalia taarifa.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro SSP Alex Mkama amesema mtuhumiwa huyo alikuwa anahifadhi mafuta hayo na kuyauza bila kuwa na leseni, ambapo amesema uchunguzi unaendelea kwa kushirikiana na EWURA ili waweze kumchukulia hatua kali za kisheria.
Askari polisi ambao walikuwa doria walimkamata Musa Maneno Kidumla. Huyu ana umri wa miaka 28, ni mkulima mkazi wa Melela Mlandizi, akiwa na kiasi kikubwa cha mafuta yenye vinasaba vya mlipuko ambavyo inadhaniwa kuwa ni mafuta aina ya diesel au petroli yaliyokuwa yamehifadhiwa kwenye mapipa 10 sawa na ujazo wa lita 2000 ndani ya nyumba yake ya kuishi au makazi yake. Katika msako huo pia alikamatwa madumu mengine 93 yenye ujazo wa lita 20 kila moja yenye kubeba mafuta aina ya petroli yanayokadiriwa kuwa na ujazo wa lita 1860. Ndoo tatu za kukingia mafuta yakiwa ndani ya gari lenye namba za usajili T897 CUT aina ya Noah, na bado tunafuatilia mmiliki wa gari hilo ni nani.
Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limewakamata watu 27 ambao walihusika katika kufanya fujo kwa kufunga barabara ya Morogoro Dodoma katika eneo la Magubike wilayani Kilosa baada ya kutokea ajali katika eneo hilo.
Lakini wakati huo, kama mtakumbuka, tulikuwa na tukio la vijana ambao walifunga barabara, walifanya vurugu katika eneo la Magubike, wilaya ya Kilosa. Kwa hiyo kupitia vurugu zile, jeshi la polisi liliweza kufungua barabara na kuweza kuwakamata watu 27 ambao walihusika katika kufanya fujo zile na kufunga barabara ya Morogoro kwenda Dodoma katika kijiji na kata ya Magubike, wilaya ya Kilosa. Kwa hiyo upelelezi unakamilishwa na baadaye watafikishwa mahakamani kwa ajili ya hatua zingine za kisheria.
Shukuru Materu, TVE, Morogoro.
Asante Shukuru Materu na taarifa hiyo. Waziri anayeshughulikia masuala ya madini Anthony Mavunde ametoa agizo kwa wananchi na mwekezaji katika kata ya Ifumbo wilayani Chunya kuacha kuchimba katika eneo lenye mgogoro ili kupisha timu ya uchunguzi itakayoundwa kwa lengo la kuchunguza suala la uharibifu wa mazingira, huku akitoa ufafanuzi wa suala la kufungwa kwa leseni hiyo. Taarifa na Daniel Smelta.
Agizo hilo amelitoa baada ya kutembelea mgodi uliopo kata ya Ifumbo wilayani Chunya mkoani Mbeya, Eneo unaogombaniwa kati ya mwekezaji pamoja na wananchi kwa lengo la kutatua mgogoro huo unaendelea kati yao.
Nataka nikuahidi hapa ya kwamba kwa sababu hoja kubwa ya wananchi hapa ni mazingira na lazima tuifanye kazi hii kwa kushirikiana. Tutakwenda kuongea na Mheshimiwa Waziri, tutatengeneza timu ya pamoja ndani ya muda mfupi ujao. Timu ya pamoja itakuja ifanye tathmini ya eneo zima na kuona je, katika hali ambayo inaendelea hapa uchimbaji wa namna hii unaweza ukafanyika pasipo kuleta madhara. Taarifa ile ikisema tofauti, tutachukua hatua.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amesema kuwa asiwepo mtu wa kuingia kinyemera katika eneo hilo, huku mbunge wa jimbo la Lupa Masache Njelu Kasaka amezungumzia hali ilivyo katika mto huo.
Kwa kama sheria inafuata, inabidi ifuate pande zote mbili, upande wa mwekezaji na upande wa wananchi, ili kwamba hata kama tunazuia, basi tunazuia kwa watu wote wasifanye hizi shughuli hapa. Kama tunaruhusu, basi kama tunaruhusu kwa kufuata taratibu, basi na wananchi nao waelimishwe watumie njia gani ili na wao waweze kunufaika na kipande hiki.
Maisha ya wananchi wa Ifumbo yanategemea Mto Zira. Ukisema Mto Zira unayataja maisha ya watu wa Ifumbo, lakini tunawahitaji pia wawekezaji, na mwekezaji anayefanya kazi hapa amekidhi matakwa yote ya kisheria na anafanya kazi hapa akiwa na vibali vyote vinavyomwezesha aweze kufanya kazi yake hapa.
Hata hivyo, mwekezaji wa mgodi huo amesema kuwa yeye anafanya shughuli hizo kwa kufuata sheria, huku diwani wa kata ya Ifumbo amesema kuwa ili kutunza mto huo shughuli za uchimbaji zifutwe.
Huu mkondo wa maji unaouona ndio huo ambao siku zote hauhamishiki, uko hivi hivi. Ukihamishika na maana mvua inyeshe kubwa zaidi ya pande juu hapo. Lakini hapo unapopaona hapo juu yalikuwa ni mashamba, watu walilima mahindi wengi, tulikuwa na shamba kubwa. Kwa sisi tukachukua na yale mashamba tukawapa watu fidia, tukaendelea kuchimba. Sasa kimuongozo na kisheria ilivyo, kama nipo katika hali ya kuharibu au nikiuka sheria, nafikiri utaratibu upo.
Wazo langu, ikiwezekana, bila kujali ni mwekezaji wa aina gani wala wananchi wazawa, leseni za mto huu, ili mto huu uendelee kuwa na heshima na kuendelea kututunza, zifutwe.
Wananchi kwa upande wao wamezungumzia juu ya swala hilo.
Lengo kubwa, mheshimiwa, tunakuomba. Mimi nimekusikiza kwa makini kuwa utakuja na timu. Yaani hakuna cha kusema mzao, hakuna cha kusema sijui ni mgeni, mto wetu ubaki salama.
Ambavyo tunaviongea hapa, tunaongea tukiwa ndani ya katiba ya nchi. Sasa basi, kinachotakiwa busara, hekima na upendo ndio vituongoze kwa nyinyi ambao mnasimamia hivi vitengo.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Shukran sana Daniel Smelta. Wananchi wa halmashauri ya wilaya Tanganyika mkoani Katavi wametakiwa kutumia vyombo vya moto kwa kufuata sheria za usalama barabarani ili kuzuia ajali zisizo za lazima ambazo husababisha vifo na ulemavu kwa wananchi. Neema Hussein ana taarifa.
Wito huo umetolewa na kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Dr. Alex Mrema pamoja na katibu tawala ambaye alimwakilisha mkuu wa wilaya Onesmo Buswelu katika salamu za kumaliza mwaka 2024 kwa kufanya matendo ya huruma kwa wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya wilaya hiyo.
Tutatumia fursa hii pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka wa 2024, lakini kuendelea kutoa wito kwa wananchi wote wa halmashauri ya wilaya Tanganyika wakiongozwa na sisi watumishi na wataalamu wote kuhakikisha kwamba tunakwenda kusherehekea kwenye sherehe za mwaka mpya kwa amani, utulivu na umoja, ili kuhakikisha kwamba kwa Mungu alichotujalia kwa mwaka huu basi tunaanza mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Lakini jambo la tatu, tutaendelea kutoa salamu zetu kwa wananchi wetu kuendelea kutumia vyombo vya moto kwa usalama, kwa kufuata sheria za barabarani, kuhakikisha kwamba zile ajali zinazoweza kuzuilika basi haziwezi kutokea. La tatu na la mwisho, katika kusherehekea sherehe hizi tuhakikishe basi tunaendelea kuwatunza watoto wetu, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanabaki kwenye hali salama, lakini kuhakikisha tunawaepusha na madhira yoyote ambayo yanaweza yakapelekea ukatili, hasa kipindi hichi cha sikukuu za mwaka mpya.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mheshimiwa Onesmo Buswelo ambaye yupo kwenye majukumu mengine, nipende kutoa nafasi hii kuwatakia heri ya mwaka mpya Wanatanganyika wote, mwaka mpya mwaka 2025. Mungu atujalie tuingie tuko salama. Wito tunaotoa ni kwamba Tunaomba tusherekee kwenye sherehe hizi kwa amani na utulivu. Tuviombe vyombo vya usalama vihakikishe usalama kwa maeneo yote, kwa maana ya raia, mali pamoja na wale wanaosafiri na vyombo vya usafiri, ili wanaokwenda wafike salama, wanaorudi warudi salama. Tukifanya hivyo basi tutaingia mwaka 2025 salama, tayari kwa majukumu yetu mengine. Lakini sisi Tanganyika tunajua ni wahifadhi. Tutoe wito pia kwa wananchi wetu kuendelea kutunza mazingira, hasa misitu ambayo tunanufaika na biashara ile ya carbon, tuitunze. Tunao baadhi ya wananchi ambao wanakuwa na tabia kufanya uvamizi katika ile misitu. Tutake kwamba wananchi wote waondoke kwenye misitu ili misitu ile isaidie katika biashara yetu ya carbon ambayo inatuletea fedha nyingi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi hospitali ya wilaya Tanganyika pamoja na wagonjwa wanaopatiwa matibabu katika hospitali hiyo wameishukuru halmashauri ya wilaya Tanganyika kwa msaada waliotoa pamoja na huduma bora za matibabu kwa wananchi.
Na kipekee naomba nichukue hii fursa kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais, mkuu wa wilaya na hii hadhara kwa ujumla. Kiukweli mmetusaidia sana kwa sababu sisi kama madaktari huwa tunatoa huduma kwa ujumla, yaani kwa maana kwamba isiyo tu matibabu ya dawa, lakini kuna vitu vingine ambavyo huwa vinasaidia mgonjwa kupona. Sasa kwa umati huu tumeona kabisa hiyo kipengele kilichosalia mmekikamilisha kikamilifu. Kwa hiyo naomba nitoe hizi shukrani tena. Mungu awabariki sana. Mali mlipotoa Mungu awazidi kwa bariki na kuwarejeshea.
Naombeni washukuru kwa ujio wenu wa kuja kutuona sisi wagonjwa hapa. Vilevile nashukuru sana kwa hospitali inayotoa huduma nzuri. Nashukuruni sana kwa zawadi mlizotoa kwa ajili yetu.
Taarifa ya Neema Hussein. Wananchi wa kata tano za Mtwango, Ikuna, Kichiwa, Ninga na Igongolo wilayani Njombe wamejitokeza kushuhudia tukio la kihistoria baada ya magari mawili ya dharura ya wagonjwa kukabidhiwa rasmi kwa halmashauri ya wilaya hiyo ili kuwaondolea adha ya usafiri wa dharura uliokuwa ni kikwazo kwa wagonjwa ambao walikuwa wakilazimika kusafirishwa na pikipiki kuwahi matibabu. Taarifa na Ibrahim Lele.
Baadhi ya wananchi walioshuhudia gari mojawapo likikabidhiwa rasmi katika kituo cha afya Mtwango na mbunge wa jimbo la Lupembe Mheshimiwa Edwin Enos Swalle ili lianze kusaidia kusafirisha wagonjwa, wamesema wanamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa usafiri wa gari ambao wamekuwa wakiulilia mara kwa mara.
Kwa sababu litatusaidia sana sisi kama wakina mama pamoja na watoto wetu pamoja na waume zetu. Sisi ndio tunaishikilia familia, lakini ndio tunaishikilia jamii pia. Kwa hiyo jirani yangu akiugua, najua nimkimbize pale chap chap, na kama hawezi kutembea basi naomba msaada hapa, gari je limchukue. Kwa hiyo gari hili mama ametuthamini mno.
Nimefurahishwa na ujio wa Mheshimiwa mbunge Edwin Swalle kwa kutukabidhi gari ya wagonjwa. Hivyo ametupunguzia adha nyingi ambazo zilikuwa zinatukuta kwa hapo kwenye kata yetu. Hivyo tunaamini kwamba kata yetu kwa sasa tumeenda kupata mkombozi, hasa hususan juu ya hii ambulance pamoja na maendeleo kwa ujumla.
Litatufanikishia namna jinsi wanawake tunavyopata shida, muda mwingine tunakuwa tumefika katika kituo hiki cha afya, lakini tunapata shida, muda mwingine tulikuwa tunapata shida ya usafiri, maana unaambiwa mgonjwa wako nitakuwa umpeleke mbele, ukampeleke hospitali kubwa, lakini nafika mahali tunakosa usafiri. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupata gari hili.
Mbunge wa jimbo la Lupembe Mheshimiwa Edwin Enos Swalle amesema ujio wa magari ya wagonjwa katika jimbo lake ni jitihada za serikali kuendelea kusikiliza kilio cha wananchi na kisha kuzitatua kwa vitendo, ambapo amesema uwepo wa gari hilo katika hospitali ya wilaya ya Njombe pamoja na kituo cha afya Mtwango kutasaidia kuboresha afya za wananchi wa jimbo lake, kwani hakutakuwa na vifo vinavyotokea kutokana na wananchi kukosa usafiri wa kwenda kwenye hospitali kubwa.
Gari ya Dr. Samia Suluhu Hassan imewafikia wananchi wa Mtwango. Makofi mengi sana kwenu. Gari hili jipya kabisa mmepewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nimelikabidhi kwenu, ni mali yenu, mjivunie, mtembee kifua mbele. Rais anawapenda sana. Makofi mengi sana.
Tunafarijika sana kuwa pamoja nawe Katika safari hii ya maendeleo kubwa sana na yenye mafanikio ambayo ulianzisha mwaka 2020.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe Christopher Sanga amesema ujio wa usafiri wa magari mawili ya wagonjwa kunapunguza changamoto ya wananchi kutegemea usafiri wa pikipiki kuwahishwa hospitalini.
Tulikuwa tunapata tatizo kubwa sana kwa sababu tuna mashule huku, tuna taasisi zetu. Kitokea mgonjwa, awe mwananchi awe mwanafunzi, tulikuwa tunapata tabu sana kwa sababu tulikuwa tunatumia pikipiki.
Nikiripoti kutoka hapa katika jimbo la Lupembe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Shukran sana Ibrahim Mlele na taarifa hiyo. Watu wenye ulemavu wametakiwa kuwa na mtazamo chanya kuhusu maisha yao kwa kujihusisha na shughuli za maendeleo ili kujitegemea kiuchumi na kuimarisha maisha yao pamoja na familia zao. Taarifa na Joel Maduka.
Wito huu umetolewa na mwenyekiti wa kijiji cha Munekezi kata ya Lwamgasa wilayani Geita, Felician Mnazi, wakati wa mafunzo ya kujitambua kwa walemavu walioandaliwa na kanisa kwa walemavu yaliyoandaliwa na kanisa la Free Methodist.
Wewe ukisoma unaweza ukaajiriwa sehemu yoyote ile, iwe ni serikalini, iwe ni kwa mtu binafsi, iwe ni kwenye makampuni. Nafasi hiyo ya kuweza kuajiriwa ipo. Kwa hiyo naomba sana tujiamini. Mmoja ametoa mfano akasema, jamani, hata kama ni mlemavu utashindwa hata kushona ndara.
Nikirejea kwenye kundi la walemavu, jamani, kuwa mlemavu haina maana kwamba ushindwe kufanya kitu chochote. Ili mradi Mungu amekujalia uwezo wa kufanya kazi, ili mradi Mungu amekupa uwezo wa kufanya kitu fulani, basi tufanye. Tumeona mifano jamani, kwa sababu nina imani kuna wengine ni walemavu ambao inawezekana ulemavu wao haujafikia level ya ndugu yangu hapa Shitinde, lakini wanakaa nyumbani wanatulia kwamba wao ni watu gani? Ni walemavu.
Katika mafunzo hayo, Adam Ngoma na Shitinde Joseph ambao ni sehemu ya timu ya kuhamasisha watu wenye ulemavu wametoa ushuhuda wa jinsi ya kujitegemea kulivyobadilisha maisha yao.
Wana utashi wa kuweza kutambua kwamba walemavu ni watu walio na nafasi ya kutambulika kwa njia yoyote ile, aidha kielimu, kiuchumi na hata kimasomo yoyote yale yanaweza kutokea, na hata kiutawala.
Yaani wenyewe sasa ndio ile sasa kero ya wale jamaa waliokuwa wanaiongelea. Yaani mlemavu kumpeleka shule ilikuwa ni hamna kabisa. Kwanza akitokea kuonekana ni mlemavu, yani salala, yaani sijui salala kwa Kiswahili mtanisaidia. Yaani inakuwa kama ule mji umepata salala, yaani umepata mikosi. Lakini baada ya elimu watu wakaelimishwa, wakaona na sisi ni watu kama watu wengine. Ndio maana sasa hivi tuko hapa tunaongea na nyinyi.
Kwa upande wake, Alfred Conrad, kiongozi wa mafunzo hayo, amewashukuru wafadhili wanaosaidia kuwawezesha watu wenye ulemavu kupitia mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kujitegemea.
Nafasi hii kumshukuru dada yetu Comrade Jessica Magufuli kwa kuweza kutuunga mkono katika mafunzo haya kwa kutoa hivi vifaa ambavyo tumeweza kutoa vifaa vya shule kwa ajili ya walemavu. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kuweza kutupatia sapoti yake hiyo.
Mafunzo haya yanaonyesha mustakabali kwa watu wenye ulemavu ni namna gani ambavyo wanaweza kushirikiana na jamii katika kujenga uchumi wao, lakini pia uchumi wa taifa. Ni wito sasa kwa jamii kuona namna gani ambavyo inaweza kushirikiana na watu hao wenye ulemavu katika kutatua changamoto ambazo zinawakabili. Nikiripotia luninga ya TVE kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Shukran sana Joel Maduka.